Kagera hoye! Sasa nataka kumleta ndugu Stephen Masatu Wasira asalimiane mimi, lakini kwa sababu hamtamuona wengi, ningependa gari iliyotayarishwa ifike hapo kusudi apande kwenye gari azungumzie kwenye gari kusudi muone. Leta gari kusudi aonekane katika ratiba yake wakati anazunguka kwenye mikoa. Huu umati hakuwa na ratiba ya kuzungumza nao, lakini mwenyewe kwa hekima yake akasema, mimi nimefika Bukoba, wananchi wa Bukoba wamenikaribisha kwa wingi huu, nitawapungiaje mkono bila kusikia neno kutoka kwangu? Tukasema sawa. Sasa anataka kuwasalimia. Karibu Mheshimiwa Stephen Wasira.
Kwa hiyo nisogee hapa hapa. CCM oye! Bukoba oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kagera, viongozi tuliofuatana nao, wajumbe wa halmashauri kuu, wenyeji na wageni, na mwakilishi wa mkuu wa mkoa, ndugu wananchi, hapa hakuna mkutano rasmi, lakini nitaka niseme mambo yafuatayo. Kwanza nawashukuru sana kwa kutupokea vizuri. Aliyekuwa anatambulisha hapa alikuwa anasema mimi ni mjukuu wenu, mimi ni babu yenu. Huyu anataka kufanya mapinduzi. Kwa hiyo lazima mapinduzi yapinduliwe. Nawashukuru sana, mmekuja kwa wingi sana kutupokea, na mimi nitaka nianzie hapa kwa kusema yafuatayo. Sisi ni Chama cha Mapinduzi. Tena ni bahati mbaya kwamba tunashindana na vyama visivyokuwa vya mapinduzi, lakini ndiyo hali halisi. Sisi ni chama chenye historia kubwa. Sisi ni chama cha muungano, chama kilichotokana na TANU na Afro Shirazi. Sisi ni chama kilicholeta uhuru na mapinduzi ya Zanzibar na muungano wa Tanzania. Hiyo ndio chama chetu, ndio utambulisho wetu, ndio utambulisho wetu, na tuna ajenda ya kudumu. Ajenda yetu kubwa ni kubadili maisha ya watu. Kila siku maisha lazima yawe mazuri leo kuliko jana, na kesho yawe mazuri zaidi kuliko leo. Hiyo ndio ajenda yetu. Hasa wako watu wengine wako nje kule wanasema CCM mmekaa sana, na sisi tunawauliza, tulipodai uhuru tuliwaambia takaa mpaka lini? Sisi tupo kwa sababu tuna kazi inaendelea, kazi ya kubadili maisha, na maisha hayawezi kubadilishwa kwa siku moja, na hakuna siku utasema yametosha. Hamna. Ndio maana maendeleo hayana mwisho. Hiyo ndio ajenda yetu, na katika dunia na Watanzania wote watuelewe hivyo, na nyinyi wa Bukoba muelewe hivyo. Kwa hiyo tunayo kazi hapa ya kufanya, kazi ya kusaidia maisha, tunajenga uchumi. Wako watu wengine hawajui sana hali yetu ilikuwaje miaka 60 iliyopita, ndio wanapita wanasema hali yetu nyinyi hamjafanya kitu. Lakini mimi mmoja ndio anamwambia, nadhani wewe ndio sio kitu, kwa sababu huelewi ulikotoka wala hujui nchi yetu ilitoka wapi. Hivi kweli, pamoja na kwamba Bukoba nyinyi mlianza zamani kusoma, lakini hali ya watu wote wa Bukoba ilikuwa namna hii kweli? Miaka 60 iliyopita nyinyi mlikuwa mnajua kusoma zaidi, lakini si wote walikuwa wanajua. Tanzania inajitawala, 15% walikuwa wanajua kusoma, 85% walikuwa hawajui.
Tulikuwa na injinia wawili na daktari mmoja, nafikiri alikuwa anatoka hapa Bukoba. Daktari mmoja tu alikuwa anatoka hapa Mwafrika, na injinia wangapi? Wawili. Miaka 70 ya ukoloni, Wajerumani 30, Waingereza 40. Wao wakazalisha injinia hao wawili na msomi mmoja wa masters mmoja anaitwa Julius Nyerere, miaka 70. Sisi hatujafika 70, wanatuuliza nini? Wana haki gani ya kutuuliza maswali kwa kazi iliyowashinda kwa miaka 70? Tunawaambia tuna kazi ya kufanya na tunafanya. Miaka 4 peke yake ukitaka kujua mafanikio, miaka 4 iliyopita chini ya rais wa kwanza mwanamke Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi kabisa, na hapa mna hakika nayo, au sio? Ndio, amejenga shule mpya, amejenga madarasa mengi, tunatoa takwimu huko mbele ya safari. Amejenga vituo vya afya, anasambaza maji kila mahali, na takwimu ya watu wanaopata maji inazidi kuongezeka mwaka hata mwaka. Alafu unasema tunafanya nini? Tunafanya kazi ya kubadilisha maisha, ndio kazi yetu. Sasa kwa sababu hiyo ndio kazi yetu na tunaifanya, yule anayefikiri anaweza kufanya vizuri atuambie atafanyaje. Na wakipita wakija hapa waseme, hawasemi kitu watakachofanya. Kulalamika, kazi ya kulalamika ni rahisi. Kama ingekuwa unalipa mshahara kwa kulalamika, watu wote wangepata ajira. Sasa hakuna kazi rahisi kuliko